Milele ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele ni Yesu.
Hebu fanya hivi. Fanya hivi tena. Nakuona wewe. Twende, twende, twende. Chukua kitambaa yako. Chukua kitambaa yako. Peperusha kitambaa kwa Yesu. Peperusha kitambaa kwa Yesu.
Peperusha.
Aya, cheza kwa staili yako sasa. Kuchezea Yesu ni makosa. Ulisikia wapi? Sijasikia hiyo. Hii. Eti kuchezea Yesu ni makosa. Ulisikia wapi? Kuchezea Yesu ni makosa. Ulisikia wapi? Unamwambia mtu ulisikia wapi na umesimama. Kuchezea Yesu ni makosa. Ulisikia wapi? Hebu geukia jirani yako, geukia jirani yako. Geukia jirani yako. Geukia jirani yako. Kama una jirani njoo hapa. Kama una jirani njoo hapa. Kama hauna jirani nakwambia ukuje hapa. Kuchezea Yesu ni makosa.
Ulisikia wapi?
Kuchezea Yesu ni makosa. Ulisikia wapi? Eti kuchezea Yesu ni makosa.
Ulisikia wapi?
Kama kucheza unachezeaga wapi?
Hapa hapa.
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 Kama kucheza unachezeaga wapi?
Hapa
Haya, cheza kidogo tuone. Cheza kidogo tuone. Cheza kidogo tuone. Cheza kidogo. Cheza wewe. Cheza kidogo tuone. Cheza kidogo tuone. Kama kucheza unachezeaga wapi?
Hapa hapa.
Kama kucheza unachezeaga wapi?
Hapa hapa.
Kama kucheza unachezeaga wapi?
Hapa
Haya, cheza kidogo tuone. Cheza kidogo tuone. Cheza kidogo. Shuka kidogo.
Shuka kidogo. Oho. Oho.
Salimia jirani yako kwa jina la Yesu.
Sambe wa moyo.
Salimia jirani yako kwa jina la Yesu.
Sambe wa moyo.
Salimia jirani yako kwa jina la Yesu.
Sambe wa moyo.
Salimia jirani yako kwa jina la Yesu.
Sambe wa moyo.
Twende, twende. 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 Wewe chezea Yesu wewe. Nauliza tena, kuchezea Yesu ni makosa.
Ulisikia wapi?
Kuchezea Yesu ni makosa.
Ulisikia wapi?
Kuchezea Yesu ni makosa. Ulisikia Haya, cheza kidogo tuone.
wapi?
Cheza kidogo tuone. Cheza kidogo tuone. Cheza kidogo. Twende. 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 Wapi shangwe na vigelegele? Changanya.
Hallelujah. Oho.
Shuka kidogo.
Shuka kidogo. Oho.
Zambe wa moyo. Zambe wa moyo. Twende. Zambe wa moyo. Zambe wa moyo. Zambe wa moyo.
This wonderful day, my viewer unayenitazama kwa television yako siku ya leo, karibu kwa neno la Mungu. Majina yangu ni Apostle Joseph Mururu. Tunakujia live kutoka katika nyumba ya ibada kanisa la Great Harvest Healing Ministries mkabala na Mtongwe Youth Polytechnic, ukiingia na barabara ya kona ya zamani. Namba zetu ziko pale zinapita hapa juu kwa television yako na hapa chini unaweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya ushauri, maombi, na hata ukibarikiwa na kipindi hiki unaweza kuwa wa baraka katika kipindi hiki. Karibu kwa neno la Mungu asubuhi ya leo, na Mungu wa amani akubariki na akutende mema. Kichwa cha ujumbe wetu, you need a man or a woman in life sent by God for you to fulfill your destiny. You need a man sent by God in this life for you to fulfill your destiny. We are taking our reading from the book of John, chapter number 1, John chapter number 5, verse number 1 to verse number 8. John chapter number 5, verse number 1 to verse number 8. Before we read the scripture, my reader, you will be very attentive on that. Before we read the scripture, I want to emphasize some few points and clarify some few things over this broadcast. Let me say this. Every one of us has something that God called him or her to be. Kila mmoja wetu ana kile ambacho Mungu alimuita awe ama akitimize. It is also good to understand, chochote umekuwa ukiomba Mungu, unatafuta kutoka kwa Mungu, hakiko mbinguni. Mungu amekiweka kwa mikono ya watu, amekiweka kwa mahali fulani. Kuna mtu ana kile ambacho unatafuta. Iwe ni kazi unatafuta, kuna mtu ana hiyo kazi. Iwe ni ndoa, kuna mtu Mungu amekuandalia. Chochote unahitaji kiko kwa mikono ya watu. Mara nyingi tunaomba Mungu na tunasahau ya kwamba Mungu hutumia watu. Kitu ambacho unahitaji katika maombi na hapo umefika, ni Mungu akuconnect na the right people in life. Ujanja ambao shetani anafanya, anatumikisha watu, anawazungusha, wanakosa kukutana na the right people in life, watu ambao watakuwa msaada kwao, watu ambao watafurahia kufaulu kwao, watu ambao watawasaidia. Hallelujah. When I talk of you being in need of a man or a woman, I'm talking about the people we call destiny helpers, destiny connectors, people who will help you to enter, to live, to be what God called you to be. Shetani mara nyingi anahakikisha watu kama hao hutawahi kutana nao. Na hii ndiyo sababu nikakwambia juzi ya kwamba wakati mwingine omba Mungu akuondolee visirani katika maisha yako. Maanake shetani wakati mwingine anahakikisha you are surrounded by people ambao hawapendi kufanikiwa kwako, kuendelea kwako, kushinda kwako, hawatafurahia. When you live such kind of life, unaweza kuwa kama huyu bwana ambaye tunamuona katika John chapter number 5. For 38 years. Hallelujah. Huyu mtu alikuwa aponywe zamani, lakini akachelewa kuponywa for 38 years. Utasoma hiyo conversation down and down the line. Anamwambia Yesu, the problem with me si kwamba maji hayatibuliwi, si kwamba siwezi kuponywa, lakini anamwambia I don't have a man to Put me into the well when the water has been stirred. Maji yakitibuliwa sina mtu. Hallelujah. Ongea na jirani yako, mwambie unahitaji mtu. Unajua kuna watu wanaona tu ni Mungu peke yake wanahitaji. They don't value men. They don't count people to be anything. Wao wanaona ni Mungu tu. God uses people. Ni nani ambaye hana kazi aliomba Mungu? Akaenda akakuta Yesu kwa kampuni, Yesu akamwambia lete application zako zipite. Hakuna. Ulipoenda pale ulikutana na mtu. Na mimi nakuombea Mungu leo hakukutanishe na mtu atakaye kusaidia, mtu atakaye kushika mkono, mtu atakaye tangulia mbele yako. Ukifaulu anapiga magoti, anapiga makofi, anafurahia kuinuka kwako. Yule kiwete mlemavu akamwambia Yesu, sina mtu wa kunitupa birikani. Kuna mahali huwezi enda peke yako. No matter how strong you are, how intelligent and wise you are, you will need men to open doors for you. Sijui tusome hilo andiko, manake hata juzi nilisahau, ndio unaona na I'm trying to recap. Tusome hilo andiko.
Yohana Mtakatifu mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Muinulie sauti. Yohana Mtakatifu mlango wa 5, twende.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akapanda kwenda Yerusalemu.
Endelea.
Na huko Yerusalemu katika na mlango wa kondoo pana bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, nalo lilikuwa na matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Endelea.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Wataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa.
Sir, I have no man to put me into the water. Endelea.
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Ambia jirani yako, you need a man in your life. Hallelujah. When I'm talking about a man, I'm talking in general, two genders. I'm talking about the man, Adam. Adam is me and my wife. Wote walikuwa mtu mmoja ndio wakawa separated. Now in this life, you will need a man or a woman to support you, to stand with you, for you to realize or to come to realizing the dream you have in life. Huyu jamaa anamwambia Yesu, si kwamba mimi siwezi kuponywa, lakini sina mtu. Na sababu ya kukosa mtu kwake ikamsababishia mambo yale anakiri mbele za Yesu. Akamwambia, kila ninapojaribu kwenda niingie kwa maji nipone, nikaribie muujiza wangu, watu wengine hutoka nyuma yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. When there is no man, no woman who is spiritually alive supporting you, watu watamess na opportunities zako. Chochote kinakuja mbele zake. Anamwambia Yesu, watu wanatoka nyuma, wanaenda wanafanya nini? Wananiharibia. Mimi naishi kung'ang'ana 38 years. Hallelujah. Ukikosa mtu wa kusimama na wewe katika maisha ya kiroho, you will miss every opportunity that comes your way. Anything good coming your way, wanatoka watu nyuma.
Huyu mtu anamwambia Yesu, sina mtu. Kila nikijaribu watu wanatoka nyuma wanaingia. 38 years. When you don't have a man, when you don't have someone strong to stand with you, you may live a life that I call a photocopy life. You may fail to realize the potential in you, the ability in you. Unaweza ukafa na uwezo wote. Kaburi, makaburi yamebeba uwezo mkubwa. Watu waliokuwa wawe na makampuni walizikwa bila makampuni. Watu walikuwa wawe waajiri wa watu na wanalipa watu mishahara mikubwa, wamekufa bila kitu, wakiwa wanafanya vibarua. Kwa sababu gani? Ya kukosa mtu wa kuongea kwa maisha yako. Yesu akaambiwa na huyu jamaa miaka 38, niko hapa, si kwamba sirauki, si kwamba sina bidii, si kwamba sifanyi biashara, si kwamba sijitumi, najituma, lakini for 38 years I don't have anything to show. Why? They are what we call strong men. Wanatoka nyuma, wanaharibu. Mtu anapanga mipango yake, kabla haijatimia hakuna magonjwa. Akipata pesa tu magonjwa. Strong men wanatokea nyuma, wanamtatiza. Hallelujah. Yesu kamuuliza, wataka kuwa mzima? Kamwambia, shida si kuwa sitaki, nataka, lakini for 38 years nimekosa mtu wa kunishika mkono, nimekosa mtu wa kusimama kwa ajili yangu. Awaambie wanaonitatiza, we wachaneni na huyo, msiingilie nyumba yake, msiingilie kazi yake, ondoeni magonjwa kwa maisha yake. Kukosa mtu, a spiritual figure katika maisha yako, unaweza dhulumiwa miaka yote. God uses men and women. In the book of Exodus chapter number 3, Mungu ameona mateso ya wana wa Israeli, wameomba, ameona mateso ya wana wa Israeli. Tusomee.
Kutoka mlango wa 3 kuanzia mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya
Hakika nimeona mateso ya watu,
watu wangu walio Misri, nami nimekisikia kilio chao
nami nimesikia kilio chao
sababu ya wasimamizi wao.
sababu ya wasimamizi wao. Wasimamizi, yule Bwana anasema wasimamizi wanatokaga nyuma, wanachukua kila kinachokuja. Nimeona mateso. Watu wengine si kwamba hawawezi faulu, hawawezi piga hatua, lakini wasimamizi wao wana nguvu kuwaliko. Wanaosimama kuwapinga wana nguvu kuwaliko. Mungu akasikia maombi yao. Aliposikia maombi yao, haleluya, akaona na kilio chao. Mungu anakuja awaokoe. Lakini angalia vile Mungu anafanya. Anaenda kwa Musa, anamwambia nimesikia, nimeona, lakini siwezi kuwaokoa kama Mungu. I will use you a man. Nitakutumia wewe Musa uende ukawaokoe. Unless you come to the point of meeting the Moses sent for you, hautawahi piga hatua. Na hii ndiyo kitu yule anamwambia Yesu, sina mtu. God uses men and women. That's why unaona kuna watu wengine mapepo za kwao zinasema huyu haolewi, lakini tunasimama kama watu na tunasema ataolewa na anaolewa. Wengine wanasema hatawahi fanikiwa, tunasimama tunaongea atafanikiwa.
Na kuombea wewe uliyehangaishwa, unayenitazama kwa runinga yako, ulikosa mtu wa kusimama na wewe. Naomba Mungu anipe neema ya kuingia kwa anga ya nyumba yako, nikawe nabii wako. Pale walisema hautafanikiwa, nasema utafanikiwa. Pale walisema hautaendelea, natangaza utaendelea. Mahali walikujengea ukuta wakasema hautatoka, I stand as a prophet of God and I decree you are coming out in the name of Jesus. You are coming out in the name of Jesus. For that 8 years huyu mtu akateseka. Nasikia nihubirie mtu hapa, nimwambie masaa ya kuteseka kwako yanafika mwisho. Hatukutana na wewe, hatukukutana na wewe katika masafa ya hii television kimakosa. Najua ulikuwa tu na scroll scroll, lakini Bwana amehakikisha tunapatana hapa leo. Niruhusu niongee na wewe nikuambie, enough is enough. Masaa ya mahangaiko yamefika mwisho. Inuka na uende zako, inuka na upone, inuka ukafanikiwe. Au kuwa na mtu, nasimama kama nabii wa Mungu nikitangaza kwa maisha yako, masaa ya ukame yameisha kwa jina la Yesu. Masaa ya mahangaiko yanaisha kwa jina la Yesu. Patia Bwana makoshuka awaokoe. Alafu anaambia Musa, haya basi.
Haleluya. Kama ingekuwa ni watu hapa Likoni waliandika hiyo, angeiongeza kidogo. Haya basi. Haleluya.
Na kutuma. Kwa hivyo no matter what you need in life, God will send somebody.
Bwana Yesu hapo sifa. Na shetani kazi yake ni kuhakikisha unazunguka, unazunguka. Unakutana na watu tu visirani.
Visirani wa kukuambia huwezi, huendi popote, tutaona unafika wapi.
Mungu akukutanishe na mtu atakaye kusaidia.
Mungu akukutanishe na mtu atakaye kushika mkono. Mungu akukutanishe na mtu ambaye ataona uwezo ulio ndani yako na akuchochee upige kwa zile hatua. Na kama kuna visirani, kuna mikosi, kuna wasimamizi waliinuliwa kukutatiza katika maisha, wakati wao umeisha. Sema waniachilie kwa jina la Yesu.
God uses men and women. Kuna watu hata kule kazini, hata mahali unafanya kazi,
wewe umejawa na madharau, hauoni watu. Supervisor aliye juu yako
kidogo, mkubwa wako kidogo, unashindana naye.
Madharau ni mengi. You don't know these people are the ones to unlock doors za kuinuliwa kwako.
Kuna watu ni vichwa ngumu. Si kazi ameajiriwa na boss. Yeye anataka afundishe boss, apigane na boss.
Madharau.
Huwezi kunipanga panga vile unataka. Sikiza, ukitaka kupanga watu mpaka ukubali kupangwa.
Ambia jirani, kama unataka uje upange watu kwa kampuni yako, mpaka ukubali kupangwa kwa kampuni za wenzako.
Haleluya.
Watu wengine kiburi inafanya hawapigi hatua. Muda kidogo tu ameanza,
anaona wale wengine hawafai.
You need a man or a woman in this life. Naomba niongee na wanabiashara hapa. Wangapi wana maduka? Una duka yoyote unauza nguo, sukari, unga, nini? Unauza mboga? Nani mwenye duka lolote hapa? Ama kibanda ya mboga? Duka lolote? Una hiyo duka? We, kwa ile kibanda yako dada Eunice, kuna siku Yesu alikuja kununua. Yesu alikuja kununua mboga, haziliwi mbinguni. Yesu hatakuja kununua. Kuna siku malaika Mikaeli amekuja ukamuuzia mboga. Unauzianga kina nani?
Kina sisi. Kina nani?
Nyinyi.
Kwa hivyo lazima utuheshimu wateja wako. Si unaongeleza wateja kama mwenda wazimu. Umefungua duka, umenunua vitu umejaza kwa duka. Anakuja mtu mwenye hajui kuongea.
We, Nataka sukari na unga hapa.
Na wewe unajifanya pia wewe una zako. Eti unafikiria kama unajua hizi, mimi najua hizi. Wewe unafikiria unajua kuongea vibaya sana.
Kwenda huko na pesa yako.
Kati yao watu wawili nani mwenda wazimu? Mimi ama wewe?
Wewe ambaye
umefukuza nani?
Mteja. Mteja akija kwako hata ongea mbaya wewe hakikisha ile pesa yake
namna gani, umeisecure mwanzo. Hallelujah. Unamwambia hii duka si lazima nikuuzie.
Kwenda huko.
Maduka ni nyingi.
Kwani ulinisaidia
kufungua hii biashara? Nisikize.
Customers can survive without you,
but you cannot survive without customers.
Ambia jirani weka hiyo kwa akili. Bwana asifiwe sana. Lazima ujifundishe kuheshimu watu.
Hello. Wengine wanauliza kwa nini sipromotiwi? Utapromotika vipi? Wewe ni unpromotable.
Kwa sababu your language
is
unpromotable.
In fact, kama kuna kitu inaweza kufanyika ni demotion. Eh? Not promotion,
ni sawa Mungu.
Demotion ni mwendo wa kwenda chini. Promotion ni wa kwenda juu.
Kwa sababu ya character. Umepewa kacheo tu kadogo.
Supervisor wa kufagia.
Amen. Asante.
Barabarani.
Pole tu.
Wenzako vile unawatreat. Unataka wafagie, alafu sasa mpaka wapige magoti wapulize vumbi.
Unawaambia mimi ndiye kusema.
Mimi ndiye nani? Boss. Mimi ndiye naongea. There are people who don't value others. Hakuna mwanaume ama mwanamke alijijenga mwenyewe. We are interdependent. We depend on each other. Yule anamwambia Yesu, sina mtu.
Umefika huko kulikuwa ni wapi? Injili ya Yohana.
Sina mtu.
Sasa Yesu akaja kama yule mtu. Akamwambiaje? Jitwike gondoro lako uende zako. Kuna masaa unahitaji mtu tu wa kuongea na maisha yako. Huenda hata kupea pesa. Hallelujah.
Huenda sitakuwa na pesa ya
kufanya nini? Ya kukupea. Huenda hata wewe pesa ndio utanipea.
Lakini maneno.
Yesu hakuna mahali alimshika mkono. Eh? Alimwambia wewe si wa kushikwa mkono. Unajua nao kuna watu wanataka kuhurumiwa, kuhurumiwa. Kuhurumiwa.
Kuhurumiwa. Anataka ahurumiwe na kila watu. Kuna watu si wa
kuhurumia, ni wa kuhurumiana.
Huyu jamaa alitarajia Yesu amshike mkono, inuka.
Yesu akamwambia hata mkono sikushiki. In fact mambo yote yanahusiana na wewe sitaki na sihusiki.
Lakini inuka.
Kwa nini hujainuka? Oh, sijui nilifanywa, sijui ilikuwa. Hapana. Unataka watu walie, ukilia na watu walie. Silii na cheka sana. Ambia jirani atulii kwa sababu yako. Hallelujah. It we sympathize with you. Kuna watu si wa kuhurumia, ni wainuke wakahurumie wenye wanataka kuhurumia. Ambia jirani wewe si wa kuhurumiwa.
Wewe ni wa kuhurumiana.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Watu wengine wanahitaji tu mtu asimame
aongee kwa maisha yake. Amwambie it shall be well with you. Utafanikiwa, utaendelea. Elewa maneno. Unayenitazama, maneno hayafi.
Maneno hayafi. Yanauawa na neno
la Mungu. Kuna watu waliongewa maneno, uendi mahali popote. Utaenda tu utatukuta hapa mtaani. Anatoka kule, ametoka bara, ametoka wapi? Anaenda town, kuna watu wanamshika na maneno, ambia ataenda tu atarudi hapa bure. Na ni kweli anang'ang'ana.
Maneno hayo yako kwa anga ya mtu yanauawa na neno
lililo hai ambalo ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nakuombea mchana wa leo,
kama kuna uchawi wa
maneno ulinenwa kwa anga yako, hauendi popote kupitia kwa neno la Mungu. Maandiko yanasema utakuwa kichwa, hautakuwa mkia.
Utakuwa juu au utakuwa chini. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Akamwambia sina mtu. Mungu akupatie nafasi ya kukutana na hawa watu, destiny helpers, mtu ambaye atakusaidia kupiga level na hatua hiyo ingine iko mbele yako. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Wewe ambaye umepiga makofi pale nyuma, wewe dada, hebu nyosha mkono wako hivi. Wewe unaangalia huyo mwingine, huyo ako mbele yako. Mguze huyo. Wewe umeangalia nyuma. Hebu inua mkono hivi. Hebu songa hapa mbele. Huyo ako hapo nyuma. Songa hapa mbele. Wale wengine tusimame kwa miguu yako. Songea hapa, tunamaliza. Mtazamaji wangu unayenitazama katika television yako, naendelea na ujumbe huu ya kwamba you need a man or a woman in life to cause a change and transformation. Umeona Mungu anashuka atume Musa. Naomba unaponitazama asubuhi ya leo, huenda ikawa haujaokoka, haujampata huyu mtu anaitwa Yesu kwa maisha yako. Umeenda peke yako siku nyingi, umeenda peke yako siku nyingi, unahitaji Yesu akakushike mkono. Umenitazama katika kipindi hiki na hujaokoka. Step ya kwanza ya kupata mtu ni kumpokea Yesu. Yesu ataandaa watu mbele watakao kupokea, watakao kusaidia kufika hizo hatua. Unasema nataka nimpe Yesu maisha yangu. Unaweza ukarudia maneno nyuma yangu. Get ready somebody. I want to pray for your salvation. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uchawi wa maneno. I break that power of witchcraft. Go and prosper in the name of Jesus. Power to become what the Lord called you to become is upon your life. Go and become. Go and become. Go and become what the Lord wants you to become. Go and be what the Lord wanted you to be in life. In the name of Jesus. I speak by the grace of God. Neema ya kufanyika iwe juu ya maisha yako. Be what the Lord wanted you to be in the name of Jesus. Mungu akutumie mtu atakaye kusaidia, atakaye kushika mkono katika jina la Yesu. Wengine mlitenganishwa na watu wa maana katika maisha. I break that power. Go and be what the Lord called you to be. In the name of Jesus, you will fulfill your destiny. Every power, every barrier standing on your way, let it loose you. Ikuachilie kwa jina la Yesu. Ikuachilie, enda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Go and prosper in the name of Jesus Christ. Mwinulie Bwana mikono yako ukiwa hapo hapo ulipo. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Simtaki shetani na kazi zake. Bwana Yesu, ponya roho yangu, fungua maisha yangu kuanzia sasa. Mimi ni wako. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Naomba tuamini na wewe kwa mahitaji yote, ni magonjwa, ni mahitaji ya namna gani, tutaomba pamoja. Tuamini. Baba yangu, katika jina la Yesu, asante kwa walio hapa na hata mtazamaji wangu anayenitazama katika runinga yake. Wewe ulimsaidia huyu mtu aliyekaa kando ya birika kwa miaka 38. Pendwa, huyu amekutamani ukamsaidia. Bwana, ukanyoshe mkono wako, ukayatetee maisha yake, ukamkomboe kutokana na wasimamizi wanaomtatiza na kumhangaisha. Fungua milango kwa maisha yake, fanya njia pasipo na njia.
Muinue Bwana ukamtetee. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza neema ya upenyo kwa kazi, upenyo kwa ndoa, upenyo kwa biashara. Chochote kilienda mbele yake kumtatiza, ukakiondoe kwa jina la Yesu. Ninatangaza baraka kwa maisha yako. Mungu akutangulie na kukuonekania. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mungu wa amani akubariki, akutendee mema. Basi unaweza ukatuandikia ujumbe kwa hiyo namba, na pia kama kipindi kimekuwa baraka kwako, unaweza ukawa baraka kwa sadaka zako katika hicho kipindi, kuwa hewani kina gharama zake, ili tuendelee kukufikia. Mungu akubariki wewe uliyetusupport kwa program zilizopita na support yako. God bless you. God do you good. Unauliza tuko wapi? Tunaitwa Great Harvest Healing Ministries. Tuko Likoni opposite Mtongwe Youth Polytechnic, barabara ya kona ya zamani. Ukiwa maeneo ya Mombasa Likoni, karibu tuabudu pamoja. Na pia kama uko maeneo ya Jomvu, ukitoka Jomvu Primary pale juu, ukiteremka kama unaenda Jitoni, hapa kando karibu na hiyo hospitali ya private nzuri iko pale, kuna pastor wetu anaitwa Pastor Shendrak Nyamawi, yuko pale. Nashukuru kwa wale walitupigia juzi tukawaelekeza pale. Unaweza enda pale, Mungu akubariki. Na pia kama huwezi kukuja hapa, tuko na pastor anaitwa Apostle Isaac Mutuko wa Shiloh Great Harvest kule approved. Wale wa maeneo yale pia karibu pale. Mungu wa amani akubariki na kutende mema. God bless you. Bye bye. Next time, same day and same time in Jesus name. God bless you. Tuage kwa makofi. Mungu awabariki, awabariki na hawatende mema. Thank you, thank you, thank you. Stay blessed in Jesus name.